Unajua, unapoanzisha vita yoyote usionyeshe silaha. Ina maana tumeshawaambia tunaishia kwenye makundi ili timu zingine za Afrika wale wanaotuogopa washindwe sisi kutufikiria, ili tukikutana nao vitasa napigwa nje ndani 5-5, wakuja kishtuka huyu mtu kumbe alijipanga, ligi ya mabingwa imeshaisha, Yanga bingwa. Zile ni staili. Hata mimi hapa nimefanya kosa kufichua, kwa sababu maneno yangu dunia nzima ya nani, nimefanya kosa kufichua, lakini alichosema injinia ule ni mtego. Ule ni mtego. Humu ndani sisi tufanye mtego kwa sababu hao tunawaweza akina Simba. Tunawaweza. Hao ni mbuzi wetu tu. Tunaamua chukua yule chinja. Hao ni mbuzi. Simba na timu zingine hao ni mbuzi, tunaamua tu dagaa hizi tia kwenye boti nenda kauze. Lakini sasa hivi ndo tunaenda huko klabu bingwa. Ndo hiyo tunawaficha, lakini ninachokwambia ligi ya mabingwa kianza utakuja kuniambia mtu hapa akija 5 akaenda kule 5. Sisi hatuna sio kwa Mkapa toki mtu. Yaani maneno ya kipuuzi tu. Si kwa Mkapa toki mtu. Mbona Yanga katoka na Simba? Si ndo Simba hii? Na unasema Yanga kwa Mkapa toki mtu. Mbona amefungwa mara tatu mfululizo au kwa Mkapa? Yaani ni maneno tu ya kishirikina. Unajua mtu akiwa mshirikina ana tabia kuamini. Mtu yote akiwa mshirikina ana tabia kuamini vitu vya kijinga. Kwa Mkapa toki mtu. Kwa Mkapa toki mtu. Je, Yanga mbona ametoka mara tatu? Na Simba huyo anasema kwa Mkapa toki mtu. Au Yanga sio mtu? Ha? Basi labda tuseme Yanga sio mtu, lakini Yanga ametoka mara tatu pale. Simba katandikwa vizuri tu, tena goli nyingi, pasi nyingi za uhakika. Alafu sasa hivi kuna propaganda naziona kwa sababu Simba sijui anataka kumwachisha Balala. Oh, anaenda Yanga huyo. Hiyo Yanga usajili ule atafanya afu acheze namba ngapi?
Kwamba Shabalala hawezi kumchukua?
Sasa atacheza namba ngapi? Namba yake ni ngapi? Namba 3.
Watatu.
Sasa umwache benchi Boka ndo mchezeshe yule. Kwanza tunaangalia na kimo cha yule mtu. Yule Boka na miguu mirefu. Hatua moja ya Boka yule ni mbili. Na ndio maana juzi pale tuliwaburuza kwa sababu ndio maana Kapombe alipelekeshwa lesi akaenda akachoka. Yaani akalegea kweli kweli. Kwa sababu akija Pacome mrefu anamkimbiza. Akija huyu nani Boka anamkimbiza. Lazima uchoke. Sisi hatutaki wachezaji wenye miguu mifupi. Tunataka mchezaji mwenye miguu mirefu akimbie vizuri, awakimbize. Sisi Boka tunaye. Boka tunaye na usajili wa sasa hivi tunataka watu warefu, hatutaki watu wafupi.
Bwana.
Hatutaki watu wafupi.
Tunaona Yanga mnaendelea kuwa na mwendelezo wenu ule wa kuwa na vijana tu, hadi kocha sasa hivi wanamleta kijana kabisa hajafikisha hata miaka 40 bado. Hii imekaaje?
Siwezi kuwadharau wazee kwa sababu ndio waliotuzaa. Lakini kijana na kipaumbele kwa sababu unapokuwa mzee kila kitu kinaharibika, mara leo mguu unawaka moto, goti linauma, unaona? Sasa Yanga tunaleta vijana ili tuzidi kuboresha zaidi, kama hivi unavyoona kina injinia vijana wanaendeleza soka la kisasa na watu wengi wanapata shida kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi vijana. Vijana ndo kila kitu.
Sasa bwana, waambia nini mashabiki sasa kuelekea katika kipindi hiki cha usajili, wafanye nini sasa? Watulie, wafanye nini?
Washabiki gani wa Simba wa Yanga?
Mashabiki wa Simba sasa.
Mashabiki wa Yanga mimi siwezi, wa Simba, mashabiki wa Simba siwawezi kuwaambia kusema watulie. Sije nikawatia ujinga bure. Siwezi kuwaambia, nawaambia tu usajili wa mwaka huu ndo utakuwa mbovu zaidi. Mnadanganywa, hapo sio mangungu.
Bosi anamwaga hela bwana.
Bosi amwage hela wapi? Haya, atamwaga hela, atasajili nani? Anao wataalamu wa kusajili? Ndio shida la kuja hapo.
Wanamtaka nani, Pacome lakini pia na Max.
Pacome wapo wengi kwa sababu jina la Pacome sio la kwake yeye peke yake, kama namba ya gari. Sababu namba ya gari kila mtu ana namba yake. Ila kwa jina la mtu akina Pacome vile Coast wapo wengi, akina nani hao Max Nzengeli, Kongo, hayo majina ya kikabila wapo wengi akina Max Nzengeli. Labda watafuata Max wa Kongo mwingine, lakini sio huyu wa Yanga. Wewe ndugu mwandishi, sehemu yenye shida wewe utaenda. Wewe angalia wachezaji wa Simba na Yanga tofauti. Kwa sababu ukimuona mchezaji wa Yanga jezi na mbana, ameshiba, mazoezi ametosha, chakula kimemtosha. Mwangalie mchezaji wa Simba anavaa bukta medium lakini anakuwa kama amevaa X large. Bukta anakuwa kubwa kuliko mchezaji kwa sababu wale wachezaji hawana lishe, hawashibi. Wale washibi. Wewe angalia afya ya wachezaji wa Simba na mimi tofauti. Mimi nina bodi kubwa, unaona bwana. Tofauti na wale wachezaji wa Simba. Ile yote ni njaa, chakula pale hakuna. Wewe unaenda kumlipa mchezaji mshahara siku ya mechi, atafanya kitu gani?
Yaani mbuzi unaenda kumuuza mnadani ndo unaletea majani yale ashibe, atavimba tumbo tu, hata kuwa mnene. Kuanzia mashabiki, wanachama, yani hawa sio waadilifu, kwa sababu wakati mchakato unaanzishwa wa mabadiliko wale walikosea pale, kwa sababu huwezi kutengeneza mchakato wa kikatiba alafu karuhusu kuwa asiingie mdhamini mwingine, mdhamini awe mmoja. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani kuwa na mdhamini mmoja sawa sawa na mtu mwenye mke mmoja. Unapokuwa na mke mmoja, akitoka mkeo tu, akiumwa tu na wewe unaumwa. Akitoka mkeo akisafiri tu, basi tayari umeshaanza kula mama ntilie. Ndio hichi kinachoendelea Msimbazi. Tajiri akitoka, sijui kaenda Marekani, akaenda Dubai, yale mambo ya pesa pesa, posho nini yanapungua. Na hata yeye labda yupo Amerika, usajili umeanza, wanakuja kukaa watu ambao hawana fedha kikao. Wanapokaa kwenye kikao wanazungumza, bwana tunamhitaji mchezaji fulani tumchukue. Kile kitendo kikao cha kukaa masaa 6 wanaongelea, basi timu pinzani inakuja, mchezaji yule wanamchukua. Mpaka wanakuja kushtuka muda wa usajili bado siku 5, wanaenda kuokota okota wachezaji wa ovyo ovyo. Sasa shida ya pale sio Mangungu. Kwanza huyu Mangungu hasajili, huyu Mangungu hana mamlaka yoyote. Wao walaumu wale wanaosajili na mwekezaji. Huwezi kuwa na mwekezaji dunia mzima hiyo, huwezi kuwa na mwekezaji mmoja, lazima wawekezaji wadhamini wawe wengi. Si unaona wenzao Yanga pale kuna wadhamini zaidi ya 6 au 7. Ile ndio katiba mzuri. Sasa hawa Simba waliingia mkataba ule kwa ajili ya ulofa. Unajua unapokuwa lofa huna mipango yoyote ya maana. Yaani wewe unauchukulia ule ulofa wako ukajiweka katika udhaifu. Yaani wao waliona tukimkataa huyu mdhamini sisi tutafeli. Na anachokihitaji huyu mdhamini awe peke yake, tumpe tu, atatoka. Kumbe sio hivyo. Simba ni brandi kubwa, una uwezo wa kuleta wadhamini wengi. Sasa wewe mdhamini mmoja, hii timu hii hata tuishi miaka 100 haitachukua ubingwa na wala haitamfunga Yanga. Yeye atazifunga timu ndogo ndogo kutumia kampeni za marefa, lakini anapokutana na timu kubwa kama Yanga, anapokutana na timu kubwa kama Berkane, Simba lazima atafungwa kwa mfumo huu ambao unaendelea. Sasa pale tatizo sio Mangungu, waongee ukweli, Mangungu anamuonea au kwa sababu ana nywele za katani. Sababu Mangungu angekuwa na nywele za katani wala wasingezungumza, ila kwa sababu ana nywele tu za kawaida za kipilipili ndio maana wanazungumza. Sababu kinachomfilisha Mangungu hana nywele za katani.
Ndio tumfundisha hicho.
Angekuwa na nywele za katani wangemuheshimu, kwa sababu Mangungu hana kosa lolote, yeye hasajili. Na Mangungu ndo kiongozi tenge tumepata uhuru, Mangungu ndo kiongozi aliyoifikisha Simba sehemu mzuri. Sasa hivi wenyewe Simba anajigamba hapo nafasi ya 5 katika bara la Afrika. Hayo yote kaleta Mangungu. Wamecheza fainali 5 na hizi nusu robo fainali 5 klabu bingwa. Hayo yote kaleta Mangungu. Wamecheza kombe, wamefika fainali kombe la CAF final. Haya yote kaleta Mangungu. Tenge tumepata uhuru, hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliyoifikisha Simba fainali kombe la CAF. Na kama yupo aje, mimi nampa 600,000, ajitokeze, mimi niliifikisha fainali timu ya Simba, aje hapa nampa 600,000, atoe ushahidi, na siku ya fainali anionyeshe rais wa CAF yupo uwanjani, anionyeshe na wajumbe wa CAF Simba anavishwa medali, nampa 600,000 cash. Ila Mangungu ni kiongozi mzuri, na endapo Mangungu akisema mimi naondoka Simba, ile timu inashuka daraja.
Bwana.
Kwa mtu mwenye akili timamu anajua Mangungu ni kiongozi mzuri. Lakini kama ataondoka Mangungu, hutasikia tena neno la Simba, ile timu inashuka. Na wao kama wanataka wawe na timu mzuri, mdhamini achukue pesa ampe Mangungu, alafu Mangungu awatafute watu wa kusajili, ile timu mwaka huu itatisha. Lakini kama ndo watarudia wale wale pale, hakuna usajili. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hii Simba hii ambayo tumeiona mwaka huu, mwakani utaiona. Yaani Simba mwakani itakuwa mbovu zaidi ambayo haijawahi kutokea. Na kisa sio Mangungu wanaosajili. Itakuwa mbovu zaidi kwa sababu hata mara kipindi cha nyuma nilizungumza, watu wengi wakapinga, nikasema Simba hii inayokuja Itakuwa mbovu zaidi, hawatachukua hata kombe. Mimi ninachokifanya, mimi ni mtaalamu wa soka, mpira na uelewa. Mimi ninapochambua mpira sitegemee bahasha ya mtu, sitegemee fulani aje anipi bahasha. Nazungumza kile kitu ambacho nakiona. Nilizungumza Simba hii ya mwaka huu ya kina Chama ile ilikuwa mzuri, lakini Simba inayokuja hata kombe moja hawatabeba, na kweli yale yametokea. Na mwaka huu nazungumza tena, hii timu ya kina Eteba ilikuwa mzuri, lakini inayokuja sidhani kama itashika nafasi ya 8. Sidhani kama itashika nafasi ya 8. Sidhani, labda marefa hawafanyi kazi kubwa kama ilivyofanya muda huu. Kama marefa watafanya kazi kubwa kama mwaka huu watafika, lakini wakichezesha sheria, wafuati sheria ya urefa, Simba nafasi ya 8 sidhani kama atafika. Sababu hata mwaka huu wamebebwa tu na marefa na bodi yao ya ligi. Lakini mwaka huu Simba alikuwa anashika nafasi ya 10. Kwa sababu ukiangalia magoli mengi yalikuwa ya dhuluma dhuluma, kila mtu alikuwa anaona. Dakika zinaongezwa 15, dunia mzima hicho kitu hakipo. Lakini Mangungu ni kiongozi mwenye uweledi mkubwa pale Simba.
Unadhani ni kwa nini wao mashabiki wa Simba wanaona kwamba Mangungu sio mtu sahihi katika klabu ya Simba, ikiwa yeye sio anayesajili, sio anayetoa fedha? Na uwanjani pale wachezaji wanaocheza wale wote wamesajiliwa na Mo Dewji. Unadhani kwa nini wao wanamuona Mangungu ndio hafai, na pengine kama akiondoka, je, wanaweza wakafanikiwa kile ambacho wanachokihitaji wao?
Wale mashabiki wa Simba hawampendi Mangungu kwa ajili mashabiki wa Simba wengi ni maskini. Sasa Mangungu anamuona hana kitu, na Mangungu anamuona hana nywele za katani, ndio maana hawampendi. Lakini Mangungu ni kiongozi mzuri.
Wanachongangania wao kwamba kufungwa mara tano mfululizo na Yanga, lakini pia kuchukua ubingwa mara 4. Alafu pia kuitwa jina la hovyo kwa maana ya Aviola. Kwa nini hili limewaumiza sana hii? Hii mashabiki wa Simba kuna kitu wameshindwa kufikiri hapo au ni kitu gani?
Kwanza ile ni nyimbo tu ambayo imeimbwa muda mrefu, wao wala sio wa Viola. Ile ni nyimbo ambayo walikuwa wanaitumia Yanga, wala sio wao wa Viola. Na swala la kuchukua Yanga kombe mara 4 mfululizo, kwa sababu anaosajili Yanga yupo makini. Akisikia hapo kuna mchezaji mzuri anaenda kumwangalia, anamsajili. Sio kwa sababu ya uongozi. Yaani yule anaosajili Yanga mwenyewe, anaosajili yupo makini kuwaleta wachezaji wazuri. Sasa wale wa Simba wanaosajili hawapo makini. Wao wanaenda kuokota okota tu. Na wale watu wa Simba pale, wale wanaosajili pale, wale wanaopewa pesa wakasajili wachezaji, hakuna hata mmoja anaopiga danadana kufikisha 6. Hayupo. Wale wanaosajili Simba, wale wanaopewa kazi ya kusajili, kwanza hawajui mpira, jambo la kwanza. Wale ni watu tu kama watu wengine. Hawana uwezo wa kupiga danadana hata 6. Na mpira hawaujui. Sasa wewe unampa vipi hela mtu unaenda ukasajili, yani kama anaenda kununua korosho Mtwara. Ha? Wewe anaenda kusajili wachezaji, unachukua hela mtu ambaye hata mpira hujui unampa, nenda kanunue mchezaji. Ha? Yule aendi kununua korosho. Wachagulie watu wa maana wanaojua kusajili timu. Ile timu itakuwa nzuri na Mangungu atamsahau kumtajataja. Kazi anayofanya Mangungu ni uongozi, sio kazi ya kusajili. Mangungu asajili mtu yoyote. Yeye kazi ya Mangungu ni kuongoza klabu ya Simba na kupanga mipango kama ile ulivyoona mpaka inafika final kombe la CAF. Ukiangalia timu nyingi za Kiarabu zenye uwezo zimetolewa na Simba kombe la CAF. Ina maana hiyo ni juhudi ya Mangungu, sio juhudi za wale waliosajili. Kwa sababu Simba walisajili timu mbovu, lakini Mangungu kwa uwezo wake akaiboresha ile timu ikawa mzuri. Ndio pale tupofikia. Sasa Mangungu sio mtu wa kumtaja tena, wamuheshimu. Na kama inawezekana wadau wakubwa wa Simba watengeneze sanamu la Mangungu liwekwe pale Msimbazi. Ni kiongozi ambayo aliyosubutu Simba kufika fainali. Yaani yule mzee inabidi atengenezewe sanamu, ni kiongozi bora. Mangungu ni kiongozi mzuri.
Ambacho kimeuma sana ni kwamba kuna mchezaji Simba walimpointi, lakini nasikia Yanga wao tayari wameshapita naye. Hili limeuma sana, ni kwa sababu gani wamechelewa kiasi hiki?
Sasa unaona hapo? Yaani Simba anaposajili mpaka wakakae kikao cha watu 60. Sasa wanapokaa kikao, wenzao kishajua yule Simba mchezaji wanamhitaji na yule mchezaji ni mzuri, wanamchukua. Ndio yale niliyosema kuwa Simba shida yao Kuwa na mdhamini mmoja, yani kama mtu alioa mke mmoja, akitoka mkewe tu basi siku hiyo hali chakula kizuri na uadilifu unapotea. Kwa sababu ukiona mke mmoja uadilifu unapotea. Hiyo wewe nisikilize mimi, sababu mimi naona uadilifu yani unapotea, hamna kitu. Ndo sawa sana pale Simba. Sasa mpaka umpigie simu bosi yupo Dubai, hello, kuna mchezaji huku tumemuona. Haya wewe sijui nani, tukaongee mkutano. Sasa mpaka wewe unaongea mkutano, lazima watu wenye hela waje wamsajili. Sasa hilo kosa sio la Mangungu. Kuwa na mdhamini mmoja ndo shida hiyo. Pale wadhamini wawe wengi. Mimi nawafundisha ili wajue, kwa sababu wao wenyewe hawajui. Hapo tu Mangungu, Mangungu, Mangungu. Wadhamini waongezeke kama kuna uwezekano ile katiba waliotengeneza ile templari, sababu hilo sio katiba, ile ni templari tu. Waifumue, wadhamini wawe wengi, zaidi ya wadhamini 10. Mdhamini huyu akisafiri huyu anatoa hela, mchezaji anachukuliwa. Sasa wewe wale wanaokaa kikao wale wana hela?
Sasa itawezekana kwa Mo kweli kuruhusu wadhamini wengine?
Inawezekana, kwani Mo timu ya kwake? Ile timu si wanachama?
Sema kanunua yeye.
Hayo ni maneno tu, mimi siamini kama yeye timu kainunua. Siamini kama timu kainunua. Ile ni timu ya wanachama, ila yeye anawamiliki watu maskini. Unajua ukiwa maskini upo chini ya tajiri, kila anachoongea wewe lazima uzingatie. Yaani sawa sawa na wewe ukiwa na jirani tajiri. Tajiri akiumwa wewe unajipendekeza kwenda kumsalimia, lakini ukiumwa wewe tajiri haji kukusalimia. Ndio kitu kinachotokea pale Msimbazi. Yaani maskini kama tajiri akiumwa anaenda nyumbani kwake anamsalimia, lakini maskini akiumwa tajiri haendi kumsalimia, ila tajiri akipita, habari yako mzee, bwana nilikuwa naumwa bwana, anajitambulisha. Ndio tabia ya maskini. Sasa wale kuwamiliki vile ni sawa sawa, lakini timu sio ya kwake. Wale ni maskini ambao wanamilikiwa na tajiri, lakini timu ya wanachama wenyewe wa Simba, lakini kwa sababu wao ni maskini hawana kitu chochote cha kufanya.
Mo kuna ujumbe ameutuma kwamba wana Simba watulie. Kuna mambo alikuwa anayafanya amemfanya kuwa busy huko, lakini anarudi kwa kishindo kipya, lakini tayari mpaka hapa ile kamati ya usajili ameivunja, maanake anasajili kamati nyingine. Huenda hii ikazaa matunda ndani ya Simba Sports Club.
Haiwezi kuzaa matunda kwa sababu hata mwaka jana niliwasikia mashabiki wa Simba, tajiri karudi, tajiri akarudi, mtakoma, tajiri karudi. Yaani hichi kinachoendelea ndio maana hata mbuzi alikosa mkia mrefu kwa sababu mikia alikuwa na mjomba wake. Yeye amekaa tu nyumbani, mjomba sana gawa mikia, mimi nitapata tu. Unaona bwana, mimi nitapata. Mpaka mbuzi anaenda anakuta kipande kidogo tu cha mkia, akamwambia mjomba, ngoja nikubandike huu. Ndio kinachoendelea pale Msimbazi. Yaani akiona Mo ameshabolonga huku, narudi, kuna kitu nilikuwa nafanya. Ama mbumbumbu ndo anashangilia, tajiri anarudi. Ligi kianza ndo yale yale. Yaani pale hamna.